Mtazamaji wangu na kukaribisha kwa kipindi cha TULIZA MOYO. Kipindi cha TULIZA MOYO siku ya leo tutaenda kwa kitabu cha Ayubu 5:2, alafu tutaendelea kufundishana. Kabla sijaendelea, naomba. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, kipindi cha TULIZA MOYO mkononi mwako. Wapendwa wametoka kwa vibarua, wameingia katika nyumba zao. Baba, tuna wale wamekutana majanga katika ndoa zao, wamekutana na vita katika boma lao. Baba, nawaombea wakuse na mkono wako mtakatifu, watulize mioyo yao, watulie Papa, waendelee na wokovu, waendelee na biashara, waendelee kuishi na amani. Baba, atasema asante. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, Kristo ni Bwana kila wakati, yeye ni mwema. Na salamia wana bodaboda washanda hapa stage, njia ya kwenda Malaha. Mungu awabariki, awainue, muendelee kutazama Pendo TV. Biblia inasema hivi, na nitasoma: kwani hasira humua mtu mpumbavu, nao wivu humua mjinga. Haleluya! Tunaona hasira ni kitu mbaya. Hasira inaweza fanya wewe Mkristo utende jambo mbaya kwa ajili ya hasira. Wakati hasira inakuingia, inapepa vitu vingi. Hasira inaingia, wivu inaingia, ukaidi unaingia, hata unajiongezea matendo mabaya kwa ajili ya hasira. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, ama dada yangu, ndugu yangu, ujue ya kwamba hasira haistahili ikae ndani mwako. Hasira inaua lakini haipepi. Hasira inaweza fanya uchome nyumba yako ama uwe mke wako ama watoto. Nakwambia wachana na hasira, itakuletea upumbavu. Wakati umekosa, hasira ndio ilikusukuma. Ni wakati umekaa umetulia, sasa unaonekana mjinga. Kristo amejaribu kwa Biblia, ameandika maandiko ya kukuza moyo wako. Wapendwa, wacha kuangalia mambo yale unaona, unawaza ulikuwa unataka ufanye hili na unaona mwingine anakuzuia na unamchukulia hasira hati mkosana. Hapana, usije ukawa na moyo wa jiwe, kuwa na moyo wa nyama. Ujue Kristo naye akikuangalia aone uko na roho ya nyama, anakuongeza miaka na anakuongeza baraka na anakuinua. Wakati anakuinua, ni wengi ambao wataanza kuulizana ulifanya nini ndipo ukafika mahali pale. Lakini nataka nikuambie, Ukristo ni uokoke. Kuokoka tu si ukweli kombolewa. Ni wakati unakombolewa, Kristo atakaa ndani mwako, atakupa mwalimu. Mwalimu naye ni Roho Mtakatifu. Mwalimu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuwaje uwe na hasira. Ikiwa ulikuwa unapikana zamani, usipikane kama umeokoka. Wachana na mambo ya kupikana. Wakati unasema ya kwamba nimeokoka, unasafisha nyumba yako, unasafisha ndoa yako, unasafisha mwili wako. Kristo asimame ndani mwako. Kristo atembee na wewe. Kristo akuoshe. Kristo akuinue. Kristo atakuponya. Hayo mambo yote ukiwachana na hasira, njia zako zitafunguliwa. Wakati unataka kufanya kitu, unaona ni rahisi. Wakati unataka kuenda safari, utaona safari ni rahisi. Ukitaka kufanya biashara, utaona biashara ni rahisi. Na Kristo atakuwa amesimama na wewe, amekuitikia kutuliza moyo wako. Sasa wewe ni mtoto wake. Nataka nikwambie, mzazi mwenye ako na mtoto, na mtoto huyo angali mchanga, wakati anaanza kulia, yeye hata anaweza wacha chakula kwa meko aenda achukue mtoto.
Nujue ya kwamba anapoacha hiyo chakula, akimbie aende achukue mtoto, ametuliza moyo, anataka kutuliza huyo mtoto. Hata Yesu Kristo ako pamoja na wewe. Wakati unaona jambo limekuudhi, chukua moyo wako, konga mlango wa Yesu, useme ya kwamba Yesu, naona vita viko juu yangu. Yesu Kristo hatakuacha uteseke, uteseke kupita kiasi. Yesu Kristo atasimama na wewe, atakuona kama mtoto wake na atakusaidia. Hakuna siku Mungu anawacha mtoto wake. Hakuna siku Mungu atakuacha uteseke kupita kiasi. Na watesi watakuwa wengi, lakini yeye anasimama na wewe kulingana na imani yako, kulingana na kuomba kwako, kulingana na vile ulipokea neno. Ukilinda neno la Mungu, Kristo atasimama na wewe. Mpendwa mtazamaji wangu, hata ulikuwa umepanga ya kwamba siku ya leo ukaenda ukatende jambo mbaya, hati unataka utangazwe kwa ajili ya mabaya. Tuliza moyo wako, enda kanisani, ambia pasta wako akuombee kwa ajili ya moyo wako umechafuka, unataka kutenda tendo mbaya. Ambia pasta wako, niombee, naona moyo wangu unatunda tunda, nifanye jambo fulani, na hilo jambo nimeangalia ni mbaya. Wakati atakuombea, tuliza moyo, tuliza moyo, baraka ndio hizo. Ujue shetani anatafuta wale wanataka kubarikiwa, analeta vikwazo mbele, ili wakati unakwasika baraka zako siende. Wapendwa, na wahimiza usije ukaanza kukata tamaa mapema kabla Mungu hajakubariki. Wewe endelea kuomba, wewe endelea kutubu na kuomba. Mungu hata kusahau, atasimama na wewe. Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, mpaka akaumba mwanadamu. Mwanadamu ni mfano wake. Nastahili we kama wewe unaona wewe ni mfano wa Mungu, hebu jibadilishe, fata mwenendo wa Yesu Kristo. Hata Yesu Kristo mwenyewe aliona mateso, wakadhihakiwa, wakatengeneza medali kwake, wakaanza msaa. Hata Ibilisi wakati alikuwa mlimani akamwambia, jirushe chini, utafunjika, malaika watakukuza. Ibilisi walikuwa wamekaa, henda umjaribu. Lakini kwa ajili Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa ametuliza moyo wake, alitulia na akajibu Ibilisi akamwambia, usimjaribu mwana wa Mungu. Haleluya! Hata wewe chukua imani. Unaona mtu anakuja kukutisha maisha yako, ambia Mungu, watesi wameniandama. Baba, nipe ufunguo wa neema, nipe ufunguo wa kutuliza moyo. Wakati unatuliza moyo, baraka zako utapata, utakaa vizuri. Hata ukienda kanisani utaimba, utaruka, utatoa ushuhuda. Hata wakati unatoka kanisani njiani, unaona tu unatembea, lakini mwili wako unafili sawasawa, mwili wako uko sawasawa, moyo wako uko sawasawa. Ukienda nyumbani utapata mambo ni mazuri. Hata ikiwa ukombe ulikuwa uko, utapata sasa mambo yako sawasawa, kulingana na kutuliza moyo. Tuliza moyo ndugu yangu, tuliza moyo dada yangu. Ulisema ya kwamba utaenda kanisani kwa ajili ya fulani alikukwasa. Tuliza moyo. Afadhali uongee jambo lingine kuliko neno la Mungu. Tuliza moyo, usikose kwenda kanisani. Ingia. Ikiwa walikusema kwa ajili ya kusimamia uimbaji, enda tupu, ambia mchungaji, niombee, naona kipawa inashuka. Wakati unakasirika, kipawa yako itashuka. Endelea na kuimba. Ikiwa wewe ni mchungaji, walikukwaza, wachana mambo ya kukwazika. Wewe chukua imani, enda mbele ya Mungu, omba sala yako, rudi kwa uchungaji, sukuma msalaba wa Yesu, Wakristo wapone, uponye wenzako. Hata we uliponywa. Huyo pasta mwenye alikuombea angelikuwa alikasirika, hangekuombea ukaanza kazi. Wewe kuanza kazi, uliona mwenzako akifanya kazi na ukatamani. Mbona unataka kujiua imani? Unataka kuua imani yako ukose kuendelea na huduma kwa ajili ya wenzako. Wacha wenzako wakae bale, wewe endelea mbele na Mungu wako na kuimba kwako na kutubu kwako na kuponya wengine. Wakati wanatoa ushuhuda, ujue ya kwamba unasonga kiwango ingine.
Lakini ukikaa kwa penji tu, wewe utakuwa mtu wa vikwazo, wa kusomba maneno na kuleta huku, wa kusomba huku na kuleta huku, na unaua watu imani. Siku ya mwisho hata wewe imani yako itaenda. Na Biblia inasema ya kwamba kile kilicho ndani mwako kibaya kitafanya wewe uanguke, na ukipanda tena utafuna. Nataka nikwambie vile kanisa la Mungu linasimama na wewe unatoka nyuma na fitina, unaanza kuyumbayumbisha hilo kanisa na kuleta fitina, vikundi, na wewe ndio uko mbele kwa kila kikundi kibaya, uko mbele. Ujue hata wewe siku ya mwisho, hata ibada yako haitakuwa ibada. Hata wakichimba shimo, hiyo shimo watapima waone uko sawasawa, na hiyo shimo tena malaika watakataa, sanduku yako itakuwa pana, heshima ya kuteremshwa kwa shimo hakuna, wakutoe nje. Wakati unaenda nje, utatoka kwa sanduku uanguke chini, wakuokote msoka tena wakurudishe. Wakati wanakurudisha kwa ajili mambo yako ilikuwa tu ya vikwazo, kukwaza watu, ndio utaendelea hivyo. Na hata ukifika kwa shimo tena, roho yako itakuwa ni pepo tu, hautaenda kwa Baba. Tuliza moyo, enda kanisani utubu. Siku yako ya mwisho ikifika, uenda salama. Siku yako ikifika, watu watoe ushuhuda. Je, jiulize wokovu wako vile unaendelea, una ushuhuda? Wokovu wako una uponyaji? Wokovu wako wanakuonaje? Mkristo mpendwa, nyenyekea, tuliza moyo, tuliza moyo. Unaweza toka kazi sasa sana, wapendwa wa bodaboda, unaweza toka kazi umechoka, pikipiki ni kazi ngumu, mnakonga kwa mashimo, milima, mashimo, milima. Unabeba mtu unadhania atakulipa, na anafika huko anakuambia sikulipi. Mambo ni mawili, upenduke ama ukufe. Usife moyo, pinduka, utarudi na mwingine na atakulipa sawasawa na ule anaweza lipa tapo. Ukianza kukombana, ungali unafanya barabarani, utaharibu. We rudi kwa imani, useme Kristo asante kuniponya kwa kifo, narudi nyumbani nipate customer mwingine, nisije nikalala njaa. Ulisema mtu asipofanya kazi asikule, na nimepepa ameninyima, nipe mwingine. Utapata mwingine, utamleta, atakulipa double. Nyumba yako itafurahia, watajua. Ukifika huko, wacha kuingia na hasira, kwanza kuongea mambo kwa mke wako, kwanza kuongea kwa watoto, unaanzia kisirani kwa keti. Hapana, enda fika kwa nyumba, uombe, ukae, uone vile mambo itakuwa. Ukiona hawashughuliki wakija mahali huko, wewe omba Mungu, simama, ndoa ni yako, nyumba ni yako, watoto ni wako, simama utembee pole pole. Hata ukiwa na wimbo imba kwa ajili wewe, Mungu ametuliza moyo wako. Wapendwa, Bodaboda wa Mwangaza Shianda, nafundisha ili msikie, mnyenyekee, ili muwe na umoja na Kristo atasimama. Na wampendwa wowote mwenye unaona Pendo TV, jaribu sana moyo wako utulize. Wakati unatuliza, Kristo atasimama na wewe. Baraka ndio hizo anakupea, uponyaji ndio huo, mali ndio hiyo, watoto watasoma. Hata mlitoka chini bila ukoo yenu kusomesha, lakini ukituliza moyo, Mungu atakuza watoto wako, watasoma pole pole mpaka watafika form 4, waende university, waende wamalize college yao, wapate kazi. Watu wataona watoto wakirudi na gari, wanapaki kwa boma lako, wataanza kuulizana huyo ni nani? Wanaulizana hiyo gari inaingia ni ya nani? Wanaona huyo mtoto wako anatoka ndani, anafungua boot, anatoa box mzuri, anaingia nayo. Utaona watakuja kuona ni nani huyo, lakini Mungu atakuwa amekutendea ishara kwa kutuliza moyo. Kristo ni Bwana, atakutuliza, atakutendea. Nini wengi niliona na macho, zile boma zilikuwa zimedharauliwa kabisa, mpaka saa hizi ziko juu. Mimi nakwambia usijione hati wewe huwezi jambo lolote, hati watu Christmas wanafaa mzuri, wanafaa vizuri, wanakula vizuri, na wewe ukaaje? Mungu angali anakupangia mipango yake, akipanga hakuna wa kupangua. Biblia kitabu cha Isaya 22:22 inasema ufunguo wa nyumba ya Daudi Nitaweka pekani mwako. Nikifunga hakuna wa kufungua, nikifungua hakuna wa kufunga. Ile baraka yako Mungu atakuwa amefunga, hakuna atakaye funga baraka zako. Endelea kunyenyekea, hata ikiwa amefungua na baraka siko unaziona, usijiinue, usijipepe, my friend, wacha kujiinua, enda pole pole na kunyenyekea. Mungu atakuinua, Mungu atakujibu, Mungu atakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Ujue wakati unazaliwa kutoka kwa tumbo ya mama, unaanguka chini tu, huna hata kiraka ya nguo, lakini Mungu naye hutenda muujiza. Watu wanakukimbilia na towel, wanakuosha kwanza, wanakuweka kwa towel, unaanza kutembea pole pole. Wakati huko wamekulea, tuna wimbo 4 wanaimbia mtoto. Lakini hata nikiuliza hao wamama, hiyo wimbo ni wimbo gani hawajui. Lakini leo acha mjue, niwaambie. Mtoto unaanza uone anakuangalia. Ya pili, papa, papa, ya pili. Ya tatu, hii ya tatu. Ya nne, da, da, da. Akianza kutupa miguu utajua huyo atatembea. Hata wewe wakati umeokoka, ni wimbo gani wamekuimbia? Ujue wimbo wa kwanza kwa kukombolewa ni asifiwe Yesu, alafu matendo, alafu miujiza yaanze kutendeka, uponyaji uwe kwako, utakuwa umeokoka. Yesu Kristo akulinde. Naomba. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru jina lako kwa kipindi cha Tuliza Moyo. Umekuwa mwaminifu Baba, umetenga siku ya leo, tumefundishana kuhusu kutuliza moyo. Hasira ni mbaya. Naomba kwa watu ambao wako na hasira, wakuze, watulize. Wapendwa wale wanatazama na wako na hasira, na waombea, waondolee roho ya jiwe, wapee roho ya nyama ya msamaha. Baba atasema asante. Ni kwa Yesu nimeomba, amina. Mwangaza Stage Shianda na Shianda, vituo vingine vya bodaboda, hata Kakamega, hapo Chulika, hapo Marava, na waombea hata hapa Shikoti, na waombea Mungu awakuse hata washikangani hapo Lurambi Primary. Mungu awabariki, kutane siku ingine. Amina. Namba ya simu ndio hiyo chini, 0796 40 18 70. Mungu wa amani akubariki. Amina.